Kocha na mwanagofu Daudi Opati ndiye nitamwangazia leo katika makala ya waliobobea. Daudi Opati ni mzaliwa wa Vihiga mwaka 1980. Bingwa huyu mwenye umri wa miaka 35 alifungua ukurasa wa kuwa mwanagofu maishani mwake baada ya kuhitimu masomo ya sekondari.
Kuna wakati mmoja nilikuwa nakaa kule Ngong Race Course Golf Park, ndio nikajaribu jaribu kidogo kupiga piga hii mpira mara moja mara mbili, ndio nikagundua kumbe hii mchezo naweza cheza.
Lakini ni nani alimchochea sana kuwa mchezaji wa gofu?
Okay, kwa kweli kuna huyu mchezaji alikuwa dunia nambari 1 Tiger Woods. Siku moja nimemwona akicheza kweli, nikaona hii kitu ni ya maana sana. Kama unaweza icheza kupiga tu hiyo mpira ya golf peke yake na unatengeneza pesa kama professional, lazima ni kitu ya maana sana. Ndio nikaamua wacha nijaribu na nikafurahia sana.
Ameshiriki mashindano kadhaa katika anga ya taifa na mataifa.
Ni mashindano mengi sana nimeshiriki na nakumbuka yote, nikiwa ile kiwango ya amateur, ile bado najifundisha mpaka sasa hivi nimefika kiwango ya professional. Ile ilinifurahisha kabisa ilikuwa yangu ya kwanza kutoka nchi ya Kenya kwenda kucheza Rwanda, ambapo tulikuwa tumeenda kucheza kama timu ya Kenya. Inaitwa East Africa Challenge kule Rwanda. Ilikuwa mara yangu ya kwanza, nilifurahi sana. Alafu pia kuna mchezo mwingine tulienda kule South Africa. Nilienda nikiwa kama captain wa nchi. Mimi ndio nilipandisha bendera kule, ilikuwa kitu ya maana kwangu kabisa.
Ilikuwa lini?
Hiyo ilikuwa kama 2010.
Kama mwanagofu matata amekumbana na changamoto na masaibu mengi tu.
Ziko mingi sana kwa sababu mchezo wa golf kusema kweli lazima ukuwe na support. Hata wale professional tunaona wakicheza kwa tour, utaona amevaa t-shirt ya Nike, amevaa Callaway, amevaa Mizuno. Wote lazima wapigwe support ndio hii mchezo iweze kuendelea. Sababu si mchezo ya kusema tu, si kama mpira utatengeneza tu mpira yako na kuja kesho uanze kugonga, hapana. Inahitaji vifaa, inahitaji pesa, inahitaji coaching, hiyo kila kitu inahitaji.
Lakini kama siku ya piga masaibu yote kumbo, hangefaidi si haba.
Kusema kweli nimefaidika kabisa. Sababu ukiangalia wakati nilikuwa nacheza nikiwa amateur na sasa nikiwa professional, sasa nacheza nikicheza nashinda pesa. Nikiwa amateur ilikuwa ni kushinda tu zawadi. Kitu ya pili, sasa saa hizi nisha train jinsi ya nacheza na nimetrain jinsi ya kufundisha. Vile umeona niko na watoto wengi sana hapa Windsor ambapo nafundisha hao. Sasa hiyo yote ni achievement kwangu.
Daudi Opati angependa afanye nini kikubwa ndo astaafu?
Okay, kwa sasa hivi mimi bado kijana, natamani pia kucheza kidogo. Kama saa hizi nacheza tour kidogo ya KCB, kidogo nafundisha kidogo. Lakini yenyewe uzee ikiingia na unajua huwezi kataa, itafika mahali niamue hapana. Sasa ni kukaa kwa klabu na kufundisha watoto na wale watu wanataka kujifundisha kucheza hii mchezo. Chenye ningependa ndio ni staafu, ningependa nishinde Kenya Open. Hiyo ndio maombi yangu sana. Sababu kila mwaka nikienda kule Karen, naenda mchezo iko sawa sawa, nikifika huko siwezi perform. Lakini chenye ningependa tu nishinde Kenya Open, at least wa Kenya wakuwe na furaha. Sababu tangu hiyo mchezo ianze hakuna Mkenya ashaishinda. Ule alijaribu alikuja akawa namba 2.
Haijatosha, ana ndoto ya kusukuma gofu ughaibuni.
Kisha Kenya Open, sasa umefungua njia. Na ukifungua njia ukiingia kama kule Europe kwenda kucheza hizo michezo, ufike kwa hiyo European Tour, utoke hapo uende kwa hiyo PGA Tour, itakuwa ni kitu ya maana sana. Hiyo ndio maombi ya kila mmoja wetu hapa nchini Kenya. Kila professional anaangalia hiyo, anataka kuwa hivyo.
Kuhusu swala la udhamini, wiji huyu ana haya ya kusema.
Okay, wadhamini nashukuru kwanza KCB, nashukuru Nation pia wametupatia series kadhaa. Kama saa hii juzi tulikuwa Nakuru ambapo nilimaliza namba 5. Nashukuru sana KCB, na ningependa kuomba wadhamini wengi sana waone, waige mfano ya KCB, wapatie professionals tournaments mingi sana Kenya. Hii ikiendelea hivyo, hii mchezo itaendelea mbele kabisa, na hata utaanza kuona ma professional wetu wengine wakiperform mzuri kule ng'ambo.
Mwanagofu na yaibuka, mawaidha haya ni muhimu kwako.
Naweza waambia hivi, golf si ngumu, golf ni rahisi na golf si expensive siku hizi. Kuna public golf course kama kule Golf Park hapa Windsor penye niko saa hizi, ukikuja tu na pesa kidogo utajifundisha golf. Golf si expensive. Ningependa watu wengi sana wajoin hii mchezo. Kitambo watu walikuwa wanasema ni mchezo ya matajiri. Kama ingekuwa mchezo ya matajiri, mimi Opati sasa singekuwa mchezaji wa golf. Mimi sijatoka kwa familia ya tajiri, nimetoka kwa familia ya chini kabisa.
Kwa hiyo gofu ni ya mtu yeyote.
Golf ni ya mtu yote, hata wewe mwenyewe mwenye unanioja hapo unaweza anza saa hizi na uone ukiendelea.